How are you? Umetoka wapi?
Habari yako? Where are you from?
Ngaramtoni hii.
Ya kule.
This same Guarantee.
Wewe ni mtoto wako, wewe ni mtoto wangapi kwa babako?
Wa pili.
What's your birth order?
Ni mtoto wa pili. Baba yako yuko wapi?
Where's your dad?
Yuko Sakina.
Yuko Sakina. Okay. Mwanangu, nahitaji uwe wa baraka.
I need you to be a blessing.
Ndio.
Nahitaji mama yuko wapi?
Yuko Dar es Salaam.
Where's your mother?
Nahitaji uwe wa baraka.
I need you to be a blessing.
Kinachoendelea kati ya mama yako na baba yako sio kizuri.
What is going on between your parents is not good.
Ni kweli.
Na imekutengenezea kitu kibaya sana kimaisha.
And it has bring bad thing in life.
Ni kweli.
Imekugombanisha na watu wengi, ungepaswa kuolewa mpaka sasa.
It has made you in conflict to many people supposed to be married till now.
Lakini mara nyingi umejikuta kwenye maamuzi ambayo sio kwa kutawaliwa na roho ya hasira.
But most of the time you find yourself in wrong
Ni kweli.
Ha?
Ni kweli.
decisions through anger.
Yes. Hii ni nini? Hii ni laana aliyotamka baba yako.
This is a curse that your dad declared.
Ni kweli alitamka.
Aliachilia neno la laana kwa uchungu.
Release curses.
Mama, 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 kuwa makini.
A woman, be careful.
Mama,
Mothers, this is bad.
hiki kitu ni mbaya. Unasikia mwanangu, nataka nikuombee rehema za Kristo.
I want to pray for God's mercy, but look for solution.
Lakini ukatafute solution. Ukweli ni kwamba lazima kesi aliyobeba baba yako moyoni iishe.
The truth is, the case that your dad has carried in his heart must be solved.
Isipoisha utakufa pabaya.
If it's not resolved, you'll end up in a bad
Utaishia pabaya.
Ndio.
place.
Sawa? Na ukitoka kwenye hichi kitu, mama yako akikushirikisha tena chochote, mwambie hayanihusu.
Are we together? As you're delivered from this place, as your mother involved in anything, tell us none of your business.
Nahitaji maisha mazuri.
Ndio.
You need good life.
Niache. Unasikia mwanangu? Yaani nakueleza
Ndio.
Do you hear?
tu.
I tell you the truth.
Ndio.
Unanielewa vizuri? Nataka nikuombee rehema za Mungu, hichi kitu kikuachie.
I want this
Sawa.
Alafu ukatafute solution kwa baba yako mzazi.
thing to let you go. Look for solution unto your dad.
Lazima tutafute njia. Sema amina.
We must look for a way.
Piga Yesu makofi mazuri.
Celebrate Jesus.
Lazima tusipotafuta njia mama utoki tu.
If you do not look for a way, you won't make it.
Mbaya sana hichi kitu alilaani.
This is very bad.
Ni kweli.
Na alifanya hivyo kwa sababu amejitahidi kila alichoweza.
He cursed. And he did that because he tried all he could.
Akaona ule ukatili akaachilia laana.
And he saw that this is
The mighty name of Jesus.
deliverance is
Come out! Ewe nyoka unayeshikilia laana ya kiuno cha baba, tema nyota yake. Chakula mlichompa chenye kiapo cha uharibifu, hiyo chakula na kiharibu kwa damu ya Yesu. Yes! Hiyo chakula na kiharibu. Yes! Chakula kinachoshikilia sheria ya baba. Angalia, anajing'ata, yani anatawaliwa kiasi kwamba anajitafuna mwenyewe. Come out! Angalia anavyojing'ata. Ninaweka damu ya Yesu kwenye huu mwili wote.
See how she bites herself.
Na umiliki kwa damu ya Kristo. Meno ya nyoka achia mwili. Out! Ninakukanyaga kichwa kwa damu ya Yesu. Hasira ya nyoka anayesimamia ukoo kupitia chakula ninaiteremsha chini katika jina la Yesu. Malaika mkaniletee nyota ya huyu mwanamke ili atembee katika nuru na sio katika giza. Life! Kwaheri. Tayari.
Shangilie Yesu kwa makofi. Hallelujah.
Naomba mafuta niliyotoa mwaka huu.
Bring anointing.
Ongeza makofi kwa Bwana Yesu kwa ajili yake.
Loud your glorious clap for Jesus.
Glory, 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 glory.
Piga magoti mwanangu.
Kneel down.
Piga magoti. Eleza mikono yako madhabahuni.
Direct your hands toward the altar.
Baba, alama ya uharibifu nimemwondolea.
Father, the seal of destruction is destroyed.
Na ninaamuru malango ya upatanisho kati ya baba na yeye ifunguke.
And I declare the gates of reconciliation between the Father.
Akimface tu baba yake pale pale patokee njia.
Let there be a way.
Ninakutuma kama nabii.
I send you as a prophet.
Asante Yesu.
Glory.